Kiarathe katika eneo bunge la Kangema ambao walishambuliwa na wanyamapori wanaoshukiwa kuwa mbweha mwezi uliopita na kuachwa na majeraha, sasa wanaitaka serikali kuwalipia fidia. Wanasema kwamba mashambulizi hayo yaliwasababishia hasara kubwa zikiwemo gharama za matibabu, huku wengine wakisema hawajaweza kuendelea na shughuli zao za kujitafutia riziki. Mwandishi wetu wa habari Robert Gakure na maelezo kamili.
Mwezi mmoja uliopita, wakazi wa kijiji cha Keirathe katika eneo bunge la Kangema waliachwa na majeraha baada ya kushambuliwa na wanyamapori wanaoshukiwa kuwa mbweha, huku baadhi yao wakiendelea kupokea matibabu hospitalini.
Shindano moja ni kutoka 1,000 na zaidi, na tukaaja lilikuwa sindano kama 7, na ni saa hiyo pesa hakuna. Tunatafuta pesa, na ile ng'ombe ilikuwa nasaidia mimi ilikufa, iliumwa na ilikufa sauli ya hiyo mnyama. Wakati ile madaktari walikuja, walikata kichwa wakaenda naye, na wakienda naye walisema ilikuwa na ugonjwa hiyo ya wasimu.
Waathiriwa wanasema mashambulizi hayo yaliwasababishia hasara kubwa, ikiwemo mifugo kujeruhiwa na kuuawa. Wengine wanasema maisha yao yameathirika pakubwa, kwani hawawezi tena kufanya kazi za kujipa riziki.
Mimi nataka nisaidio kwa sababu sina kazi saa hii ningeweza fanya, na niko na watoto, niko na mtoto kwa college na hajamaliza, na ni mimi ananiangalia, na hiyo kazi ni yangu, na sijatembea, sijapika, ninakaa tu bila kitu chochote.
KWS walisema hiyo mnyama haikuwagi kwa listi ya kulipwa. Serikali tungetaka itusaidie.
Mbunge wa Kangema Peter Kihungi aliyetembelea waathiriwa hao ameitaka serikali kupitia waziri wa utalii na huduma za wanyamapori Rebecca Miano kuhakikisha waathiriwa hawa wanalipwa fidia kama inavyostahili.
The category of wild dog have 35 species, and fox is one of them. Therefore, when somebody says that they cannot fill the form for compensation because that fox is not indicated in the law, you cannot put all the 35 species in that nini. But that wild dog stands for any species under that category of wild dog. Therefore, I want to seek Rebecca Miano, our CS, to please take this thing seriously. People are suffering, these families are suffering, and they are in pain. And we want them to be compensated. This is our cry.
Inadaiwa kuwa wanyamapori hao sasa wamehamia maeneo ya Kanyenyaini, hali inayozua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa Kangema ambao wanaitaka huduma ya wanyamapori nchini KWS kuhakikisha wanyama hao wanaondolewa katika makazi ya watu. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure ukiwa katika kaunti ya Murang'a kwa kutujuza taarifa hiyo.